Mashalove au Masha Manyonyo, mwanadada ambaye hajawahi kuishiwa vituko nchini Tanzania, kwa sasa anasema ana mimba ya msanii Diamond Platnumz. Ikumbuke Mashalove hapo juzi alisema kwamba ana mimba ya mwigizaji nguli nchini Tanzania anayekwenda kwa jina la Jimmy Mafufu. Lakini siku za hivi karibuni tena Masha ameibuka kuwa kuna watu ni wifi zangu, yani Esma Platnumz, lakini akaibuka kuwa kuna mama mkwe, yani mama Dangote. Esma anasema kuwa ni wifi yake, lakini pia Masha akaongeza kuwa huo ujauzito ulipatikana wakati walivyolala na Diamond kwenye gari. Mashalove ameongeza kuwa amefurahi sana kushika ujauzito wa kakake, yani akiwa anamaanisha Diamond Platnumz. Sasa stori zinasema Masha anatafuta kiki au anatafuta umaarufu ili aweze kufahamika na kusikika zaidi kupitia jina la Diamond. Maswali hayo yote hayana majibu kutokana na mwanadada huyu kuwa na vituko, lakini pia kusingizia watu mbalimbali kuwa wamempa huo ujauzito. Mashalove ameonyesha furaha kubwa akiwa Insta Live kuwa ana furaha kuwa ana mimba ya kaka mtu, lakini siku sio nyingi ataitwa mama mkwe wa mtu, yani Esma ndio atakuwa ni wifi mtu, lakini pia mama Dangote atakuwa ni mama mkwe mtu. Ikumbuke kuwa Mashalove ana mtoto mmoja ambaye walishazaa na mwanakaka au mtangazaji wa kituo kimoja cha redio hapa Tanzania ambaye anahusika na masuala ya ombea ombea anayekwenda kwa jina la Dr. Kumbuka, lakini kutokana na matatizo ya kifamilia waliweza kutengana na baadaye mtoto wake kumpeleka kwa bibi yake, ndiko anakolelewa hadi sasa. Mashalove ameonyesha furaha baada ya kuwa na ujauzito, lakini ujauzito ambao unaleta mkanganyiko kwamba ni wa nani, ni wa Jimmy Mafufu au ni kweli huo ujauzito ni wa Diamond. Mashalove hadi hapo haeleweki, anachanganya mashabiki na pengine hao wote wawili hawahusiki katika huo ujauzito, au pengine anasingizia tu na kutafuta kiki za mjini, au pengine Mashalove anapenda tu kupitia mgongo wa Diamond Platnumz. Wakati huo ni familia moja. Mashalove ni mwanadada ambaye hawezi kuishiwa vituko nchini Tanzania kutokana na ukubwa wa manyonyo yake au matiti. Kwa stori zaidi, endelea kufuatilia chaneli yetu ili kupata stori zaidi zinazotokea hapa mjini.